Mtoto wa umri wa miaka 3 ameripotiwa kupoteza maisha yake huku familia 30 zikiachwa bila makazi. Hii ni kufuatia mkasa wa moto ulioteketeza nyumba zao usiku wa kuamkia leo katika kijiji cha Reli, eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu. Inasemekana mtoto huyo alikuwa ameachwa peke yake nyumbani. Mali ya pesa za thamani isiyojulikana ziligeuzwa jivu, waathiriwa na wakazi wote wakilaumu maafisa wa zimamoto kutoka Kikuyu ambao walifika kuchelewa licha ya kituo chao kuwa mita chache na eneo la mkasa. Kufikia sasa chanzo cha moto huo bado hakijabainika, ila wachunguzi umeanzishwa na maafisa wa usalama.
Alikuwa ametoa hizi vitu mabati, ndio saa hiyo ndio walipata mtoto. Na venye walipata mtoto watu walianza kupiga nduru.
Nyumba zenye zilichomeka siwezi sema ati ni kidogo, juu ni nyumba karibu 20 na hasara mingi sana tumepata.
Magari za moto kama zingekuwa karibu, hiyo moto haingeendelea, ingekuwa imezima kama ingekuwa inatoka karibu. Lakini hapa ni Kikuyu, kutoka Kiambu ni kilomita kadhaa. Kitambo ikuje, hata kama kuna jam, moto tayari itakuwa imewaka sana.
Na mimi naomba watu wajitokeze, tukuje tusaidiane na hizi familia tu, kwa sababu wengine hata pesa zilichomeka, na ili tuwasaidie wapate mahali pa kulala, watoto wapate chakula.